Sijawahi kuambia wala sio miongoni mwa watu nao encourage watu kwamba waogope kuacha kazi mahali. Lakini acha kazi mahali wakati ambako tayari kuna kitu ambacho kina uhai na unakiona kwamba ninapoondoka hapa ninaweza kwenda hapa na hapa ninaweza kwenda mahali pengine. Yaani kuna watu ambao ni rahisi sana kuondoka upesi. Ningekuomba sana tafadhali, kabla haujaondoka mahali, acha nguvu ya Mungu inayoweza kubadilisha maisha yako iguse maisha yako kwanza. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Na wakati mwingine uwe na hakika ya kwamba kuna divine power, kuna neema ya kimungu na wakati wa Mungu ambao umefika kwenye maisha ya kwako, ili kesho usije ukajuta wala usije ukachekwa na wale watu wengine ambao walikuona umeondoka. Na mimi nataka niseme kuondoka mahali ni lazima, na ndio maana tunasema kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema. Kuna wakati ambao unaweza ukatoka kazini kwenye kazi maalum ambayo ni ya muda mrefu, ambayo ilikushikilia. Simeon alikuwa ni mvuvi anayenuka shombo la samaki, lakini saa ilifika ambako Yesu alipofika anabadilisha kibao, anamwambia Simeon Petro, tangu leo, tangu leo, tangu leo, sio siku nyingine, tangu leo utakuwa mvuvi wa watu, hautakuwa mvuvi wa samaki. Na Mungu akambadilishia wajibu, akawa mchungaji wa kwanza na askofu wa kwanza wa kanisa la kwanza, na huyo ndiyo Petro. Biblia inasema, na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na mimi nakuombea yule Mungu aliyempandisha Simeon kwenye kiwango kingine, akamvua shombo la samaki, akamfanya kuitwa Mhasham baba askofu, hicho cheo, hiyo neema na iwe juu yako. Sijui kama kuna watu wangapi hapa ambao wananielewa sawa sawa, wangempigia Jehova na makofi mengi mengi. Mpigie tena Bwana makofi yanayoeleweka.